President William Ruto says the criticism heaped on the Jubilee leadership by county governors and opposition politicians is totally misplaced. Speaking in Vihiga during the Thanksgiving prayers for Vihiga MP Yusuf Chanzu, Ruto claimed that governors were playing sideshows while failing to utilize county funds meant for development. He insists that over 35 billion shillings is lying idle at the central bank, crippling devolution.
Mheshimiwa Rais, we are ready to work with you as the deputy.
Katika county governments. So we are requesting as a county
Wafanye halahala, wajipange ili watumie pesa hizo, kwa sababu hazifaidi mtu yeyote ikiwa central bank. Tunataka hiyo pesa itoke huko iingie kwa county government, wajenge barabara, waweke maji kwa manyumba, waweke dawa kwa mahospitali, tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha maisha ya wananchi.
Mimi nataka niwaambie kwamba ukweli wa mambo ni kwamba the two governments must work together. The two governments must work together. Kwa sababu ushuru, revenue ile ya kitaifa, ukiongeza zaidi unaongeza VAT. Bei ya bidhaa inaenda juu. Kwa county government tusipozungumza vizuri na tuongeze zile licenses za maduka na tuongeze cess na tuongeze ingine tena, sisi kwa county government tunaweka mzigo kwa mgongo ya mwananchi.